Leo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huu 2021, nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa na kilio kikubwa cha maji katika kata zangu nyingi, hususan kata hii ya Lipingo. Mara ya mwisho nilienda nikamlalamikia sana Mheshimiwa Waziri, na yeye akamtuma naibu wake waziri, tukaja kwa ajili ya kata ya Kilosa na kata hii ya Lipingo. Alitoa maelekezo. Leo nina furaha, nimetoka kuangalia kwa juu, nimekuta maji yako mengi kwenye tenki kiasi kwamba njia ile inayopeleka maji kwenda kwenye vijiji vyote vitatu, kijiji cha Ngindo, Lundo, ambayo sasa hivi inabidi ya mwagwe. Kwa hiyo hilo tunaomba kwamba tuone uwezekano wa kupata njia nyingine itakayopeleka maji moja kwa moja kwenye kata nyingine ambazo hazina maji kama kata ya Liuli katika kijiji cha Mkaji. Hiyo naona itakuwa itawezekana kwa sababu tenki litakuwa limeshajengwa. Sana sana kitakachohitajika tu ni njia ya kuweza kupeleka maji maeneo hayo. Lakini kwa namna ya pekee kabisa kwa wananchi, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nyasa hususan katika kata hii ya Lipingo, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri ndugu Aweso pamoja na naibu wake ndugu Mahundi, Injinia Mahundi, kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Na niwaambie ukweli, jimbo langu bado lina shida kubwa ya maji. Kama walivyoweza kufanikisha katika kijiji hiki, katika kata hii ya Lipingo, walivyoweza kufanikisha katika kata ya Chiwanda, walivyoweza kufanikisha katika kufanya repair katika kata ya Kingerikiti ambayo ilileta usumbufu kwa muda mrefu sana, basi hivyo hivyo naomba waziangalie kata nyingine zilizobaki ili na mimi niwe na uhakika kwamba kura zangu zimelindwa. Kura za mama Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan zimelindwa, na kwa kweli sauti yake ya kumtua ndoo mama kichwani inaendelea vizuri. Wananchi wameanza kumuelewa na wanaona kwamba kweli mama ana huruma na ana upendo wa kuona kwamba kina mama wenzake wasiteseke. Tunamshukuru sana.